Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiza Mheshimiwa Murkomen ambaye pengine anaweza kuwa waziri wa vijana na michezo, lakini nataka nimregeshe nyuma wakati akiwa waziri wa mambo ya barabara na uchukuzi. Sisi kama watu wa Likoni, kupitia bunge niliuliza swala la kivuko cha Mtongwe na tukaweka pesa ambayo ilikuwa ijenge kivuko cha Mtongwe cha feri. Rampu hiyo ilijengwa kidogo tu, yani kama ni mfano tu wa kujenga, baada ya kuweka mamilioni ya pesa. Mpaka leo Ferry Channel, kwa wale ambao hawajui Kiswahili, Mtongwe Ferry Channel, mpaka leo kivuko kile hakifanyi kazi. Wakazi wa Mtongwe wanataabika sana kuvuka kwenda katika ng'ambo ya pili. Vile vile ile floating bridge ambayo ilikuwa pale iliyotengezwa kwa milioni 300 ilikuja ikakatizwa kwa ghafla bila kuita wananchi kuwaeleza kumeenda vipi ama kumekwenda vipi. Sasa mimi nauliza, umezungumza maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni, lakini kusema sio kutenda. Unaweza kusema na ikawa ni mkono mtupu au rambwi. Mimi nataka nimuulize waziri, utatutibishia vipi ya kwamba haya uliyoyasema hazitakuwa ahadi za urongo kama zile ulizoahidi kupitia wizara yako kwa watu wa Likoni, na mpaka leo wanalia hakuna floating bridge iliwekwa wakati wa regime ya nyuma, sasa hakuna tena, kivuko cha Mtongwe hakuna. Mwisho tupe tathmini ya Talanta Hela. Asante mwenyekiti.
Nyoka amekatalia pangoni. Yes,
Thank you, Mr. Speaker.
Rahab.
Yeah, to the nominee. I don't know whether you are aware that most of the constituencies, we don't have youth officers for the last 5 to 7 years. And I'm sure you need those youth officers because now they'll help you to go on the ground and do mapping and know exactly what is happening on the ground. Honorable Speaker, I've also received another question from your friend, Honorable Murkomen. They are asking, if you are confirmed, what are you going to do to gain their confidence, your youth? Thank you.
Nominee.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let me start with Honorable Shurie. First of all, youth, no, I agree first that there are no stadia in the, as I said earlier, in the arid and semi-arid areas. When I was doing the tournament last year, Mr. Speaker, Turkana players were playing on a sand pitch, Mr. Speaker. It's very disheartening to see how marginalization is being perpetuated. And I think we need to correct that, to give facilities to young people in the arid and semi-arid areas. And I have been deliberate, even in the Ministry of Roads, to make sure that arid and semi-arid areas are also taken care of. Mr. Speaker, on the question of youth mainstreaming, I agree with Honorable Shurie also that we shouldn't talk about youth only to be confined to youth department or the youth ministry. It is a mainstreamed issue across the board. And that's why I said earlier that the youth ministry itself should provide oversight whether the other departments of government are achieving the objective of creating employment and creating opportunities for young people to do business and making sure that they have been given access to have a voice. Mr. Speaker, part of those initiatives that were done after post-election violence by the second term of President Kibaki was to have a National Youth Council, which has never been operationalized up to now. I participated in the youth agenda in the whole conversation about how to operationalize the National Youth Council. I want to promise the people of Kenya that we are going to give the young people of Kenya a voice to elect their own leaders from grassroots national level, so that then the objective of National Youth Council is going to be achieved, where they will have their own leaders elected by themselves. Part of the reasons why young people are in the streets protesting is because they feel that they are not being involved in decision making, or they have no voice, they have no channels of releasing that which they would like to give to the country. And I don't want tokenism in this case. They must also be part of the decision making. Mr. Speaker, when I got any opportunity to appoint board members in the previous ministry where I was, Mr. Speaker, without being nostalgic. I made sure that youth were in every agency that I appointed. In fact, in some of them, like the Kenya Railway, there are more than two. If you go to Kenya Ports Authority, we appointed a 26-year-old board member. And these are big corporations that people think that young people should not be sitting there. I made sure that there was a deliberate effort to mentor. Mr. Speaker, Honorable Mukami has asked a question. Can the youth of Kenya trust me to lead them? They should trust me because of my track record. My track record, Mr. Speaker, in the previous ministry speaks for itself. My track record as a senator speaks for itself. My track record as a mentor. I have mentored people, Mr. Speaker, who have become members of parliament, leaders and MCAs.
That is what you started with. Yes.
I know, but the question was asked that how do they trust me?
Yes.
They should trust me because I have mentored young people until some have accessed higher positions of governance in this country. And if they got a minister that they should be proud of, and they will be seeing, it is Kipchumba Murkomen.
It is you. If you are confirmed.
Yeah, if I'm confirmed. Mr. Speaker, on the question of Honorable Mishi, ningependa kusema
Mheshimiwa Spika, ajibu Kiswahili kile sanifu watu wangu pia waelewe.
Bwana Spika, tumetenda mambo mengi sana.
Kiswahili ni Kiswahili, sanifu or the opposite.
Bwana Spika, tumetenda kazi nyingi sana katika poti ya Mombasa, na nilianzia hapo awali wakati niliposema tumeimarisha biashara katika poti ya Mombasa. Sasa hivi uongozi wa poti ya Mombasa, mkurugenzi
Kwa nini hukumaliza kivuko cha Mtongwe?
ndio nakuja
Na
Floating bridge na kivuko cha Mtongwe.
hapo,
kwa nini floating bridge ilitolewa?
ndio ninasema hivyo Bwana Spika, kuimarisha utendakazi katika poti ya Mombasa ilikuwa pamoja na kuondoa ile floating bridge yenye ilikuwa pale, kwa sababu ilikuwa inapoteza masaa 8 ya biashara katika poti ya Mombasa.
Yes.
Ukisikia kwamba biashara kwa poti ya Mombasa imeinuka, ni kwa sababu tulitoa zile vikwazo ambazo zilikuwa zinatufanya tusifikie malengo yetu kama wizara ya uchukuzi. Na kwa hivyo kuna mara nyingine lazima uhakikishe ya kwamba unaangalia faida yenye inatokezea kwa watu wote wa Likoni, sio wachache. Ya pili, Bwana Spika, tumeharakisha ile barabara ambayo ni Southern Bypass yenye inaweza kuvukisha wananchi kupitia
Dongo Kundu.
Dongo Kundu bila kutumia ile bridge. Ya tatu, Bwana Spika, nilisafiri na Mheshimiwa Rais tukahakikisha kwamba tutaanzisha ile bridge ya Likoni Bridge, mpango kubwa sana ambayo itabadilisha maisha ya watu ya Likoni na Mombasa. Na kwa hivyo Mtongwe Bridge ferry, Bwana Spika, kweli ni kweli kwamba tumeanza kazi na ninaamini ya kwamba wale wamebaki pale watahakikisha wamemaliza yenye imebaki. Bwana Spika, nakubaliana na Mheshimiwa Mishi kwamba kusema si kutenda, na ni ukweli kwamba Bwana Spika, nilitenda mengi bila kusema. Ni wazi ya kwamba wewe na naibu spika Mheshimiwa Gladys Shollei mlisema wazi ya kwamba makosa kubwa ya serikali hii ni kwamba hatujatangaza vilivyo yale yote ambayo tumetenda. Kwa hivyo, kwa sababu nimepata nafasi hii, hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumetenda katika wizara hiyo.
Hivyo point of order, point of order.
Bwana Spika, Bwana Spika,
Order, Mishi.
Ya point of order, mwenyekiti.
Bwana Spika,
Mwenyekiti, nataka hapa ieleweke kwa sababu huu mradi wa floating bridge haukufanyika kitambo, na ukumbuke ulitumia milioni 300. Sasa ukisema muliitoa tu kwa mambo mengine, wakati ilipokuwa inatengenezwa hamkufikiria hizo milioni 300 za Wakenya zimepotea tu kiholela.
Bwana Spika, ni kweli kwamba tumepoteza milioni 300, lakini tumetengeneza bilioni ngapi? Tumeongeza faida ya poti kwa bilioni 10. Ukilinganisha milioni mapato tuseme but it's faida because it's the difference between the 6 billion we raise and the amount that is Mr.
Faida au mapato?
Speaker, I didn't want to call it profit, but if you really want to call it profit, it's profit by 10 billion shillings.
Yes.
And so to chase 300 million at the expense of 10 billion, it was a wise decision to make sure that you do away with that floating bridge for the benefit.
Go to the question of Mukami.
Mr. Speaker, Mheshimiwa aliuliza talanta hela.
Yes.
Hii ni kusema kwamba Tuko tayari kubadilisha talanta yako ikupatie hela, na ni kwa njia nyingi, kwa kuweza kuanzisha katika mashinani yale miradi ambayo yatahakikisha kwamba kuna mchipuko, Bwana Spika, ya michezo hali mbalimbali, pia ya kuhakikisha kwamba tumeleta teknolojia kusaidia kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wako na talanta wanaweza kutangaza talanta yao na kuweza kupata hela kwa mifuko yao, Bwana Spika, kulingana na ile bottom up economic transformation agenda ya serikali hii. Bwana Spika, mwisho ningependa kusema yale maswali ya Mheshimiwa Rehab Mukami, that we don't have the youth officers.
Vipawa vyao.
It is true. As I told you, the youth department has been neglected. And even where we have youth officers, they are not utilized. Because if you have 51 million to run your core projects across the country, it is evident that you are not going to be able to utilize those people. There was a request already that has been made to Treasury to support programs for youth. And also because of this Nyota program that we are going to start, we will need these youth officers in every constituency to be replaced and to be supported to make sure that they can do the work that they need to do. What are you giving to do there? To gain the confidence, Mr. Speaker, there is no other way. There is no other way of gaining confidence except to work.
I've already answered that.
Yes, Mr. Speaker.
We're going towards the end. Deputy Speaker,
Honorable Murkomen, I just want some undertaking from you. One is the World Championships, which were held in 2025 in Tokyo, was supposed to actually have been held in Kenya, but we lost the bid because all our stadiums, including Kasarani, did not meet the international standard. Right now, because you're building, the stadiums are being refurbished, assure us that you will ensure that we bid for the 2027, 20 or 2029 or 2032, at least in our lifetime, because it was sad that we actually lost this. Also, and I will volunteer to help you do the bidding documents because I'm good at that. Number two,
in what capacity? He has not been confirmed.
as a pro bono, if he's confirmed.
If he's
Pro bono if he's confirmed. Also, one other suggestion, the reason why Nigeria Nollywood is very successful is because they have a law.